Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, na kwenye Pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi niweze kujuza kwa kiduchu tu maeneo ambayo niliweza kufika. Mungu azidi kutenda wema popote pale ulipo. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na kabla nikujuze pale, hakikisha kwamba umesubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Make sure chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema tena zaidi. Naam, katika Pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie eneo la Msambweni kule Kwale. Msambweni kuna jombi mmoja wa hapa alisutwa na dada yake kwa kupagawishwa na kipusa hadi akauza ploti apate pesa za kumpeleka hoteli maarufu kujivinjari. Yaani wewe mtu ambaye umefika mahali una ploti, unafika mahali napenda huyu dada na ni kipusa, si mke wako, si Alafu anakupagawisha kiasi kwamba unauza ploti yako umpeleke kwa hoteli ya kifahari. Yaani hata kama ingekuwa basi ni kumpeleka tu out. Ukimpeleka kwa hoteli ya kawaida kuna tatizo gani? Sasa wewe huwezi afford, unauza ploti ndio. Hey, mpaka sasa dada yake akamzushia, akaona huu ni upuzi, mpaka namuuliza ni kurogu umerogwa ama? Hey, ulimwengu una mambo. Na ukitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo la Ilbisil. Ilbisil iko kule Kajiado. Ilbisil, kuna kizaza kilizuka kwenye boma moja eneo hili, jamaa alipoleta mke wake juu akimkosoa kwa kudinda kumzalia mtoto. Lakini kipusa huyo ambaye ni moto wa kuotea mbali, naye alimjibu kwa ujeuri kwa kumwambia waziwazi kwamba hangezaa na mwanaume mlevi. Swali najiuliza, ulipokubali kuolewa naye hukujua ni mlevi? So saa hii wakati ambapo anauliza, mama, siwezi pata mtoto na nini, unamwambia siwezi zaa na mlevi. Nizae kalevi kengine kadogo, siwezi. Ulipokuwa unachumbiwa, hukujua kwamba ni mlevi kabla uolewe, ndio angalau katae. Ndio saa hizi ushaolewa, ndio nasema siwezi olewa na mlevi. You know, some people yawa. Hey, haya, niseme kitu. Napotafakari juu ya hiyo, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la eneo la Sogoo Narok. Sogoo Narok kuna kapera wa hapa aliwasuta jamaa zake kwa kumtaka amteme mchumba wake kwa madai urembo wake ni wa kiwango cha juu sana. Hey. Ushaisikia? Sijui kama ushaisikia usemi kama huu. Wanasema ukioa, ukitaka kuwa safe kwa ndoa, eti oa mwanamke ugly kwa sababu hakuna compare. Hutasumbuliwa. Wacha nikwambie. Vile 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 unafikiria tu hivyo, ndio wengine pia wanafikiria mwanamke ugly ni mzuri, mwaminifu kwa ndoa, kwa hivyo ni heri nicheze naye. Kwa hivyo the same way. Kwa hivyo wache hiyo kiritimba wewe. Kwa hivyo wanamwambia usitafute mwanamke mrembo, tafuta yule ugly. Alafu hapo uko sure kabisa mtu atakutembelea, hata kunyemelea. Haya, mbuzi wa kupotea tu atapotea. Acha tu, semi kitu. Kwa hivyo unamshauri aje? Kwa hivyo jamaa alihimizwa asioe kwa kuvutia mafisi, itamletea shida. Is that true? Unafikiriaje? Ati ukiwa mwanamke mrembo ni hatari. Kuna wengine ni warembo na ni wa faithful. Mwanamke huyo ndio ana msimamo. Akiwa na msimamo ni sawa, kama hana, hata awe mwagli awe mrembo haijalishi. Anyway, wewe wasemaje? Na napozidi pale nikavuka mpaka eneo la Matuu mjini. Matuu kule kuna mwanadada mmoja wa hapa alichanganya wenzake kwa kuwarai wasusie sherehe ya birthday ya pasta wao, akiwaonya wangevunja ndoa zao. Kina mama hao walikuwa na mkutano wa chama mmoja wao, chama cha mmoja wao kwa mmoja wao alipotaka mkutano huo uishe haraka ili wahudhurie sherehe hiyo. Kile mmoja akamwambia, hey, usiende kwa pastor, mtaharibu ndoa zenu. Kwani pastor akona shida gani? Kuna watu wanachukia pastor, wanamchukia tu, sijui. Anyway, nimalizie eneo la Bumula Bungoma, ambapo basi bawabu mmoja katika shule moja hapa aligoma. Ni wapi? Ni Bungoma. Aligoma nini? Aligoma kwenda kazini akilalamika kunyimwa minofu na walimu wakati wa karamu ya kufunga shule. Yaani umeajiriwa kazi, hawajakwambia umeajiriwa pale kusherekea. Ingaje ni vizuri mnapofika mahali mmeajiri mtu kazi, mkisherekea muhusisheni pia. Lakini hii inaweza ikafanya waache kazi. Ati anaacha kazi wakati alikuwa na sherehe ya kufunga shule, hawakunishirikisha kwa minofu, waliniacha nikakanja. So hii imefanya wakatae kwenda kazi. Ngoja salary kukose, itaisha ndio utajua hujui. Anyway, ni katika Pitapita za kwangu, Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe chini ya video hii, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, just click your neno subscribe, kabia sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Napenda zaidi VMM, make sure umesubscribe. Bye bye.